Kamanda wa polisi mkoa wa Arusha Ramadhan Ng'anzi amesema wameyabaini magari hayo katika operation maalum kupitia kikosi cha usalama barabarani, ambapo licha ya kuonekana kuchakaa na kutoendana na hadhi ya jiji, pia ni mkakati wa kuzuia ajali.
Pamoja kwamba wanazoa taka na gari lisiwe takataka, gari linatakiwa liwe zima, lionekane kuwa la kisasa. Na kuanzia leo tumezungumza na wenyekiti na viongozi, mwenyekiti na viongozi wa chama chao cha wazoa taka kwamba tunawapa kipindi cha mwezi mmoja wahakikishe magari yao yametengenezwa na yanafaa kuwepo barabarani. Lakini lengo letu mwisho wa siku tuwe na mkoa ambao ni salama katika shughuli zote za barabarani, hususan kuepuka ajali za barabarani.
Ukiangalia haya magari haya, hata dereva anakaa kwa shida, yaani akiumba kidogo tu, akipiga kibega hivi, lazima aende akachome sindano ya tetanus. Kwa hiyo lazima system na ndani humo wamiliki lazima wafanye nini? Wasiangalie swala la kupata pesa tu.
Huu mwezi mmoja waliotupa, tutahakikisha tumetengeneza magari yetu yote na tutajisimamia wenyewe. Hatutasubiri polisi watukamate, sisi wenyewe tutakamatana.
Itakumbukwa kwamba siku chache zilizopita jeshi hilo lilifanya ukaguzi kwenye mabasi ya abiria pamoja na malori ya mchanga. Ramadhan Mvungi, AzamNews, Arusha.